Hii kura yetu
Songa kwa hiyo shimo vizuri ndio kuchukue sababu.
Simama tu hapa hivi. Nataka Ruto akuone venye unamdanganya.
Na uongee na nguvu.
Na uongee kwa nguvu.
Ruto, mimi sitaki kupima Ruto. Sasa iko hivi. Kura yetu mnasema ni 1.6.
Si tunasema, si unajua?
Siko hivyo.
Wewe unajua eh.
Nyinyi last time mlipiga kura ngapi?
Ongelea kura kama venye mtapea nani?
Angalia Ukamba.
Iko hivi. Kura yetu tunapea Kalonzo, hakuna mtu mwingine.
Kalonzo simami.
Asimami wapi?
Anasimama. Hata kama anasimama juu ya
Oh, sawa. Kalonzo pia anasimama.
hata kama ni juu ya meza
Kwa nyumba.
Haya, sawa.
atasimama.
Sawa. Kalonzo anasimama kuna 1.6.
Yeah.
Hiyo tumempea yote, hatutaki kumnyang'anya hata moja.
Yeah.
Haya. Kwa Waluhya Natembeya amesimama. Haya, kwa Kisii Matiang'i amesimama. Sasa point ni hivi, nataka wewe ndio unaongea.
Tunachukua za Central.
Point ni Natembeya ako na kura ya Waluhya Wabukusu.
Sio Mbukusu, Luhya land yote.
Wabukusu hakuna kabila inaitwa Waluhya, ni 400,000. Wakamba wako na kura yao, wamesimamisha president yao 1.6. Kwa hivyo Mkamba atakuwa anaongoza. Secondly, tuko na Mkisii wako na 600,000 wamesimama na pale Raila ndiye amedominate. Matiang'i atapata 200,000. Kwa hivyo Mkamba atakuwa number 1. Kitu ya tatu, huyu kura ya Mount Kenya ni mingi. Tunajua this time round itakuwa 3 million.
4M. 5.
Wale wenye wamekufa watasimama raundi. Raundi watapiga kura kwa sababu Ruto ndiye kwa debe.
Lakini ujue hata Kalonzo akisimama kuna Wajaluo atarudisha mkono.
Kidogo tu. Mimi nitarudisha.
Ai wewe,
Si wote wanaenda huko, wacha
Mimi
uongo.
nikwambie.
nitarudisha, ni ukweli.
Mashinani, tembeange mashinani, si kushinda hapa Jacaranda ni nini bwana?
Ni ukweli, ni ukweli.
Tembeange mashinani bwana.
Mimi nitarudisha, mimi nitapigia Kalonzo.
Kushinda hapa Jacaranda.
Mimi nitapigia Kalonzo.
Haiwezi. Si wote haya. Kitu ya pili, kwa sababu
Hello.
Hakuna mja.
ile mashemeji wanangojeanga Kalonzo kila wakati asimame. Wacha nikwambie.
Kweli.
Na hajaisimama. Laundi asimame akiwa solo. Jamaa wenyu aende kule. Huyu ndiye anaharibiaka.
Si ile siku alisimama,
Ngoja.
Kula za Kenya, huyu jamaa
si ile siku alisimama mbona mkumpea?
Alisimama, alisimama.
aende kule atuachie meza.
Ona.
Ile siku alisimama.
Kwa Kikuyu mashemeji watapea Kalonzo kula mbaya sana.
Ni ukweli, ni ukweli.
Au uongo, hawawezi.
Kwani tutulie bwana.
Watapea, watapea.
Tulie bwana.
Hakuna.
Watapea. Aya, ongea.
Ukitaka kunilimit Ukambani.
Mtu hawezi linda kura huyu.
Sasa watu wameshindwa, wamechoka na Ruto bwana, nakwambia
Sikiza. Ona, sikiza, sikiza Willy. Ona.
Nani amechoka?
Ona.
Wewe ndio umechoka,
wamechoka, watu
Ona.
hujalipa
wamechoka na
Nani amechoka?
rent.
yeye.
Ona.
Umechoka wewe.
Umechoka bwana.
Ona.
Leo kwa Citizen. Leo kwa Citizen alikuwa anahojiwa kila mkoa.
Aya, sikia, sikia, sikia.
Kila mkoa alikuwa anahojiwa.
Aya, ngoja, ngoja, ngoja.
Hakuna jana.
Kidogo, kidogo. Dakika moja. Kila mtu anyamaze kidogo, dakika moja.
Wiper hakuna mtu mwingine anaonekana Kenya na wakusia na huyu jamaa.
Swali ya kwanza.
Jina inategemea jina Kenya kiti ya president.
Mada yetu ya leo, nataka nikumbushe watu mada. Mada yetu ya leo.
Wakumbushe.
Sisi kama Wajaluo.
Sema wewe.
Mimi kama Mjaluo.
Hivyo sasa.
Mimi kama Mjaluo.
Wachana Wadigo.
Kitu ya kwanza, mimi kama Mjaluo.
Wewe Abasuba.
Amekukosea nini?
Huyu Ruto nataka kujua leo amenikosea nini mimi kama Mjaluo.
Ndio simpigie kura.
Kwa sababu gani nasema hivi? 207 tulipewa mkate nusu na Wakikuyu.
Ya Ruto.
Raia mrele.
2020, 20 nini 17 2017
18, 18.
Handshake.
tukapewa handshake.
Bila kitu.
Hiyo ni 18, 2018.
Kwani Ruto ndiye alileta
Kidogo tu.
We, Mos baba.
Sikia point my friend. Umejua mimi naongeaga na watu faslana.
Umekuja kama klasi inaendelea.
Ukiwa silolana kama Rigathi Gachagua unakaa pale nyuma. Nasema hivi.
Wacha matusi bwana.
Okay, sawa. Nime apologize. Nasema hivi.
Gachagua aliwaondokea.
Huyu Ruto ndio mtu ambaye sisi kama Wajaluo tulimkataza kuingia Jacaranda.
Sema president.
President. Ha? Commander in chief.
Ndiye anafanya sasa hivi.
Toa hiyo kunguni kwanza.
Wewe si kunguni.
Wewe endelea na kuongea.
Mtu wa serikali hawezi kuwa na kunguni. Nairobi bila kunguni wewe si una Nairobi.
By the way, laundi uko
Nairobi kama hujakuliwa na kunguni, wewe si Nairobian.
Keni hata kwa kiwanja sikuoni.
Yes, nasema hivi. Nairobi kama hujakuliwa na kunguni, wewe si Nairobian.
Haya.
Labda umetoka ushago jana, hata Kiswahili yako bado natuonyesha. Nasema hivi. Huyu Ruto, mimi kama Mjaluo, president, huyu kama commander in chief Mr.
President bwana. We sema president.
William Samoei Chirchir Arap Ruto Odhiambo,
Tuambie mada, tuambie mada.
Daktari.
daktari, professor, engineer, whatever we call it.
Tuambie mada.
Huyu mtu ndio nilikataza kuingia Jacaranda nikimpiga na mawe. Huyu Ruto ndio mtu ambaye okay, huyu Mr.
Wanasema president bwana.
President ndio mtu ambaye nilimvalia sufuria kwa kichwa nikisema Ruto must go.
Yes.
Maandamano.
The same same commander in chief, the same same commander in chief ndio nikakimbiza mpaka nikaendea parliament nikakula mchele yenye haina chumvi. The same same Ruto ndio nimemfanyia kila kitu, sikumpigia kura.
Majina.
Huyu Ruto, Professor William Samoei Ruto, daktari Kasongo amekubali hizo majina, hata amesema sasa anaitwa jina ingine
Kasongo.
Zakayo kwanza amekubali.
Zakayo, amefurahi sana.
Alitembelewa na Yesu.
Na
Wewe ulitembelewa na Yesu.
Sasa ninasema hivi, huyu mtu tulimfanyia hizo vitu zote na baada ametupea finance minister.
Yes.
Inamaanisha Kikuyu akiuza jaba yake Mount Kenya,
Hapo kajamaa kanajua kuongea.
Pesa inaingia kwetu.
akiuza muguka,
Kuongea mdomo.
kitunguu.
akiuza miraa, akiuza kitunguu, Akiuza ngandamia,
Wachana na yeye.
Akiuza dawa ya panya
akiuza ng'ombe, akiuza dawa ya panya, dawa ya mende, profit yote lazima kwanza baada ya hesabu ndiye apee Ruto, aambie Ruto wakuu leo ameenda wajinga,
Enyewe amefanya mzuri akawapea viti ya mjei
anahesabu na nini?
leo ameleta pesa fulani.
Anahesabu na taa.
The same same people anahesabu na taa. Taa pia ni sisi ndio tuna control. Opiyo Wandayi. Saa hii ametupea nini hii ya gold mining. Ai, saa hii mimi kama Mjaluo naenda Migori kwetu nachimba gold.
Unapigia njoo.
Naosha, napelekea Joe kwa mkono yake. Joe ananihesabia pesa ananipea bila kupitia kwa Mkikuyu. Huyu Mr. William Samoei Ruto, Daktari William Odhiambo, ndio mtu ambaye ametupelekea Gachagua nyumbani.
Nyumbani.
Ha? Mtu ambaye amenyang'anya marehemu zote Kenya koti zao.
mwenye alipita na tear gas. Baba na tear gas.
Wacha niongee sasa Ken, eh?
Kidogo tu, wacha nimalize. Wacha tu nimalize. Huyu Gachagua ndio mtu ambaye kila mtu akikufa tu mtu mnono anaenda kugrab koti. Mudavadi nani Moi alikufa. Gachagua akagrab koti zote.
Kenyatta.
Nani huyu nani akakufa?
Kenyatta. Kenyatta.
Kenyatta akakufa. Ndio huyo akaenda kugrab koti zote. Kuna jamaa hapa anaitwa nani? Huyu mwenye alikufa, huyu mwingine.
Obako.
Obako amenyang'anya koti zote watoto wa Kibaki. Hata watoto wa Kibaki wanasema nguo za dadi ziko wapi? Na huyu mtu ndio Ruto amekubali kupeleka nyumbani amwage pombe. Martha Karua. Martha Karua. Mtu ambaye alikuja akiwa anavaa longi ya skin tight. Ha? Ile longi ya nini inaitwa aje? Ile ya skin jeans. Saa hii Raila akamvalisha nguo mpaka saa hii anavaa kama mkongo. Ruto amepeleka nyumbani. Saa hii wanasalimiana kwa Kikuyu. Ngai ne mwega, ne mwega rigi.
Mwariega.
Omothe ne omothe. Otire ne wana. Sijui nini nini. Hadi saa hii mnasema Ruto ni mbaya. Mimi nasema hivi kama Mjaluo.
Ruto ni mbaya.
Mbaya aje?
Mkitaka kujua Ruto ni mzuri, wacha kwanza Raila apate tu AU chairman. Ile tu siku Raila atabeba tu Biblia hivi amuke kwa kiti. Ha? My friend, sisi kama Wajaluo, maandamano hapa Kenya itakuwa inafanywa, unaona ukitoka nini? Inaitwa aje pale nini?
Thika Road.
Anguro Road.
Si Thika, Githurai ni karibu. Pale mbele inaitwa aje pale junction? Inaitwa aje hiyo junction?
Ruiru.
Ruiru ni karibu. Ile junction Juja. Juja kweli, ile junction ya mbele huko.
Blue post.
Changa.
Blue post.
Hiyo.
Blue post.
Maandamano itakuwa inafikia hapo. Ikirudi Murang'a, ikirudi Nyeri na ikirudi Naivasha.
Ni nani atakuwa anafanya maandamano?
Unasikia? Kwa sababu gani? Sisi raundi kama business community, sisi kama business community wa Nairobi tunataka kufanya operation yetu mpaka Thika.
Wa Nairobi.
Kwa hivyo tukikutana na wewe na karatasi ya Ruto must go at your own risk.
Utanyoroshwa.
Unasikia? Sisi kama Wajaluo round hii mimi nataka tu Ruto atufanyie favor moja. Hello Raila. Kidogo ndakupigia baadaye. Napigia ndugu yangu William Samoei Ruto Odhiambo dunia. Sawa. Nasema hivi, Raila kwanza tulie. Sasa hii si masaa yake. Sisi kama Wajaluo, umejua politics about interest. Sisi kama Wajaluo, Ruto ametukosea kosa gani? Kwa sababu Ruto saa hii, mimi Nairobi, nimekaa Nairobi 20 years.
Amewapea viti ya maana.
Mimi nimezaliwa hapa. Nimekaa 20 years. Wazazi wangu wamekaa Nairobi.
Uko na kazi? Uko na kazi?
Kazi kwani unaweza ishi Nairobi bila kazi? Wewe huna kazi. Basi wewe ni muizi nyinyi, Ruto unafaa muizi kwa mburu. Hauna kazi Nairobi na unakaa Jacaranda. Na umenaona hivi.
Mimi sijakaa 20 years Nairobi.
Umekaa miaka ngapi? Hebu niulize. Ati huyu ananiuliza kama niko na kazi. Umejua anataka kuniuliza ati si ule ambie Ruto akupe kazi. Ruto mwenyewe anauliza kazi. Anaomba kazi ya 2027. Tena mimi unataka nipe Ruto baada ya nimuombe kazi.
Kazi gani?
Kazi niko hapa. Kazi ni mingi.
Ondoke huyu jamaa mlima ongeza.
So sikie, nataka niseme hivi, nataka kupewa Kenya kazi. Mimi mwenyewe mimi ni kazi. Unaona nikiongea hivi, hawa vijana wananimulika na simu na wanaweka kwa YouTube. At the end of the month mtu anapata 20,000, 30,000. Si mimi ni kampuni. Wewe bado unauliza Ruto kazi.
Makosa yenyu iko hapa sasa.
Kesho nasema hivi, kesho unaona hapa Jacaranda.
Si hata wewe simu yako hapa.
7 utakuta pesa mingi ya kuonga watu.
Kesho mimi sitaki kwa sababu nikiweka nitanyang'anya hawa kazi. Hawa hawana kazi. Unataka hawa wakulie wapi? Kwa hivyo unaona kesho.
Wacha nikuongeze point Ken, eh?
Kesho nataka hivi. Wewe umesema huna kazi. Kesho chukua ndoo ya white. Amuka asubuhi saa 10.
Melon.
Enda Marikiti.
Melon.
Chukua melon ngapi? Mbili. Kata kata ndogo ndogo yako ndoo.
Weke kwa ndoo
Kesho kuja piga nao siasa hapa. Ikifika hii masaa uko na 600 yako, bibi anaenda kunyamba.
Si tunatoka hapo umebeba kunguni kwa nguo, unapeleka tena kwa nyumba na huna kazi. Nairobi bila kazi unafaa ukufe jela. Kwa sababu wewe ndio unanyang'anya wenye wametoka kazi kama sisi pesa.
Wapi?
Ananyang'anya kina Onyango Ananyang'anya kina Onyango
Umejua hapa Kenya ukishikwa wakati unataka kufungwa, mimi nimewahi shikwa. Ukitaka kwa gari mnataka kufungwa, kuna ka parade inaitwa kaba. Muna kaba.
Mkihesabiwa asubuhi.
Unaulizwa mkihesabiwa, wewe unafanya kazi gani, kosi yako yenye umesomea? Unasema mimi ni fundi.
Tailoring.
Wanaandika, wewe utakuwa unajenga jela. Haya, wewe ni tailoring. Wewe utakuwa unasona kunguru.
Mimi ni conductor.
Unasikia? Haya, huyu ni conductor. Huyu atakuwa anatengeneza nini? Atakuwa anabadilisha taya ya kupeleka watu prison. Haya, wewe ni driver. Wewe kama ni driver unaenda kuwekwa pale. Kama wewe ni nini? Carpenter. Unaenda kutengeneza viti. Hizi viti za first class honors zinatokanga jela. Unasikia? Kama we ni unafanya kazi utasema kosi yako. Lakini polisi akuulize useme mimi ni mtu wa mkono.